Haya, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, tunasherehekea siku ya kina mama ulimwenguni hapo kesho, lakini naarifiwa kwamba kidogo kuna tashwishi, manake kuna jumbe ambazo zinaingia, sijui kama kesho wataweza kusherehekea au la.
Ehe. Nakwambia, maanake ukisoma ile arafa yako moja Lulu ilikuwa ya malalamisha, anasema anafanya kila kitu lakini mama hashukuru, haridhiki.
Malalamishi.
Mwingine naye anasema mama anamlaani kila anaposema kwamba yataka mke, anasema nitamlaani. Bi Msafwari, swala la mama bila shaka hata katika mazungumzo yetu hapa imekuwa yakizua mjadala, awe ni mama vyaa au awe ni mama mzazi, wakiwa wanaonekana kama ambayo wanaanza kukwaza watoto. Je, unaona kama hiki kinatokana na nini?
Sioni kama mama wanakwaza watoto, bali naona kwamba watoto ndio wamebadilika ile kiasi cha kwamba hawawaelewi mama zao.
Kivipi Bi Msafwari?
Maana nikisema hivyo nazungumza ule ukweli kabisa. Na sisi tukiwa tunakuwa, mi hasa nilipoanza kufanya kazi, nilikuwa nikiona kama kuna kasoro yote naisikia kidogo kwenye kazi, natafuta kujua ni wapi kuna kasoro. Nitaangalia kwa mama mume wangu, nitaangalia kwa mama wangu mzazi. Kuna jambo lote ambalo lilikuwa na kasoro, nione kwamba kote natimiza sawa. Kile ambacho kinafanya watoto wa sasa hawazingatii dini. Kama utazingatia dini na utaelewa na ile amri ya heshimu baba na mama, siku zako ziwe nyingi. Lakini unakuta kwamba ile nini hino ni sheria ama ni commandment, watu hawaitii. Sasa unakuta kwamba mtoto anajaribu kumuona kwamba mama kama ni kitu ambacho anaweza kumjibu vile atakavyo, lakini amini usiamini, lazima uelewe kwamba unapata baraka zako kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa wazazi. Na elewa kwamba mama ni wa muhimu sana, mama anahitaji heshima sana. Kuna yule ambaye mwasema kwamba anasema kwamba kile atakachofanya sivyo mama hawezi kushukuru. Lakini hata akampa dhahabu, amesema neno lile ambalo hawezi kumpa.
Hata akampa dhahabu.
Wacha nikwambie ule ukweli, ikiwa wewe utampa na hata kushukuru, Mungu amejua umefanya nini, umempa. Huwezi kushikwa na laana ile kwamba kuna kitu unakifanya na yule mzazi hashukuru. Kile ninachokijua kwamba kuna wazazi wako na midomo ya karama, anaweza kukwambia jambo na likakupata kweli kwa kutamka kwa neno, kwa mdomo mbaya. Lakini nataka kukwambia, iwapo unamfanyia mzazi, unamwangalia mzazi wako, lakini huyu mzazi bado anazungumza vibaya na wewe unamwangalia, sasa utapataje shida na hali wewe mwenyewe unamwangalia? Kile nataka kukuonya wewe kama mwanangu unayenisikiza, ikiwa mama anakutamkia kitu, usitamke jambo kwa mama aliyekuzaa. Wewe sasa umezaa, unajua nyote hapa, kila mtu anajua uchungu wa, labda atakayekuwa hajui uchungu wa mimba ni mkala peke yake. Mnaelewa uchungu wa mimba, kubeba mpaka kuzaa.
Ili Bi Msafwari useme sijui uchungu wa mimba.
Wanaume huwa hawasikii uchungu kama vile mama anavyosikia. Na nikizungumza hivyo, kila mwanamke aliyezaa ananielewa. Sasa kama unajua vile ulivyobeba ile mimba mpaka ukazaa na vile ulivyomlea yule mtoto, sasa wewe ndiye mama. Wajua tunapofanya vipindi tuelewe kwamba nyinyi ni kina mama. Elewa kwamba mama yule ambaye unamchukia ndio wewe mama utakayechukiwa na yule mtoto wako ambao uko ndani ya nyumba. Mimi nasema hivi, ikiwa mama umemchukia, usizungumzie watu kwamba yule mama simpendi, yule mama ni kama si mama yangu. Nyamaza, muombee yule mama, Mungu afanye nini? Ambadilishe. Lakini mama ni nani kama mama? Hakuna badala ya mama. Mke anaweza kukuudhi na ukaoa mke mwingine, ukasema huyu mke wangu simpendi, natafuta mke mwingine. Mama unaenda kumtafuta yupi? Mama ni yule yule. Awe ni mama ni mwendo wazimu, ni mamako. Awe mama ni prostitute, ni mama yako. Huwezi kumpeleka mahali na huwezi kumuonya useme kwamba mamangu wewe kwa nini unafanya hivi na hivi. Utakuwa unavumilia, unayaona mabaya. Muombee mama yako. Maanake mama si mtu wa kutamkiwa maneno mazito ama maneno mabaya. Kusema ule kweli, kama unanielewa ama kama ungekata moyo wangu ukaona vile umesimama kwa mama, hakika mama ni mtu wa kuheshimiwa. Nashangazwa na watu wa sasa, utakuta mwanamume amevaa anakubebea masimu ya nguvu, lakini nenda mamake hata simu yenyewe labda mama hana, hata credit mama hana. Kuta mama ndani ya nyumba, mama amefunga vileso vya kuraruka, na vijana wanafanya kazi, wana pesa. Hata mamako kuja kwa ofisi yako unaogopa kumintroduce mama yako kwa sababu ya kwamba yule mama mavazi yake hayako katika ile klasi ambayo uko nayo. Mpenzi mtazamaji, kama unapenda baraka za Mwenyezi Mungu, angalia mzazi, mama ambaye ni siku yetu kesho. Tutunzeni watoto pale mahali mlipo ili mpate heri yenu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini utakuwaje wewe mtu mama humtambui kama ni mama? Utakuta mwanamke sasa saizi akiketi saluni yuamsengenya mamake kama ambaye si mamake. Shame on you. Mama si wa kusengenywa saluni.
Mama ni wa kuzuia yale maneno yake mabaya. Wewe kama mtoto ukijua kwamba huyu ni mamangu, sitamzungumza mamangu kwa ubaya. Nafikiri mnanielewa vile ninavyozungumza. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, watoto wangu na waheshimu na wao wananiheshimu, lakini nazungumza kwa wale watoto wasioheshimu wazazi wao.
Mkala, kuna arafa moja ambayo tumeweza kuona hapa na tukaona ya kwamba kuna kijana ameweza kusema ya kwamba kila anapotaka kuoa mamake anasema tamlaani, kila anapotaka kuoa mamake anasema tamlaani. Wewe ni kijana, mtoto wa kiume, iwapo utapata swala kama lile, ni suluhu kama suluhu yako itakuwa ni nini?
Unajua tatizo hapa lililopo ni heshima kwa mzazi ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo
Sasa hutaoa. Amana kama itabidi umheshimu mama ati.
kuoa utaoa.
Mheshimu.
Kuoa utaoa, lakini heshima kwa mzazi ni kitu muhimu.
Utamheshimu.
Sasa wewe mwenyewe inatakana utumie busara na hekima yako kumshawishi mzazi mpaka aelewe ni kwa nini wataka kumuoa yule mtu unayetaka kumuoa.
Akuelewe.
Na kwa mzazi mwenye busara, mara nyingine unaambiwa mtoto pia usimfungie sana. Huyo mzazi pia anatakana alegeze kamba. Saa nyingine mtu hupata funzo akiingia ndani kuliko akiwa nje. Sasa ndio maana zamani ilikuwa watu wakichaguliwa wake, akiambiwa kanze wewe mume atakayekufaa ni mume fulani. Na kweli unaona wakikaa wanadumu katika ule uhusiano, unaona. Lakini siku hizi kila mtu yajichagulia mwenyewe. Lakini wazazi sikufichi, hata sisi umri wetu tulionao, mtoto mdogo ana miaka 20 amemaliza kijikoleji chake miaka 22, akikuletea msichana ataka kuoa, we mwenyewe kwa uzoefu ulionao Lulu Kanze, weza angalia tu na ukasema hapa hapana ndoa hapa. Na kweli pakawa hapana ndoa, unaona. Kwa hivyo kitu chake cha msingi lazima uulize sababu gani mama alimwambia hayo maneno anayomwambia. Na Bi Msafwari amezungumza mambo mengi kuhusu heshima kwa mzazi nini na nini, lakini kuna wazazi wengine wanapitiliza sana. Yaani unaingilia nyumba ya mtu ama mipango ya mtu mpaka sasa, yani umevuka mpaka kabisa. Ni kama ambaye wewe yako hayakuwa, sasa unatumia huyu mtoto wako kama project ya kurekebisha yale makosa uliyofanya wewe. Haiwezi kuwa. Huyu ana maisha yake na wewe mzazi una maisha yako. Kwa hivyo lazima uweke mpaka, lazima uheshimu. Kitu amekipenda amekipenda, mshauri, mwambie huyu mwanamke ama huyu mwanamume ambao umesema unataka kuolewa naye ama kumuoa, mimi kivyangu mimi namuona na itilafu hii na hii na hii na hii. Unanipata? Ni kama siwezi kutaja mtu, lakini kuna kijana alipenda msichana akataka kumuoa, na kwao nyumbani asemekana babake alijamiana na mtoto wake. Unaona? Sasa alipokwenda kwao kumwambia mamake ya kwamba nataka kumuoa huyu msichana, mamake akamkumbusha akamwambia, lakini ile family si wajua wewe baba alilala na yule mtoto wao mkubwa yule. Sasa una uhakika gani huyu mdogo naye pia hakulala na huyu baba? Sasa unaona? Sasa huyu kijana akaona kwa uzuri tu acha aende akamuuliza yule msichana, mimi nasikia hii story lakini kweli kwenu ilitokea? Lakini ndio ilikuwa chanzo cha kuvunja ule uhusiano. Sasa unaona, kwa sababu kuna hekima nyingi sana ambayo inatakikana kutumika. Huyu mzazi amwambie huyu mtoto na asimwambie kama ambaye ashaamua hamtaki yule mtu. Maana huwezi kujua yule unayemuona mbaya, kama vile Bi Msafwari alivyosema mamako hata kama yuajiuza, lakini ndio mamako. Hata kama ni mlevi wa poromoka barabarani mpaka uende ukamuokote, huna mama mwingine wa kuchagua ni yeye. Unaona?
Alafu Mkala, tuna kitu ningependa kuambia wanangu wapenzi mnaonitizama kwa roho, kwa sura za kimapenzi. Ningependa kuambia kwamba hakuna mzazi yoyote utaka mtoto akaweze kuharibikiwa. Hata unaposikia mzazi akikwambia sitaki hiki sitaki hiki, ni ile kwamba hataki yule mtoto akaweze kuharibikiwa. Hivyo basi ni uelewe kwamba anapokataa sasa pale atakapomwambia mama, kila nitakachotaka wewe wakataa.
Lakini Bi Msafwari si wote Bi Msafwari. Kilifi mjini Kilifi kuna mama yuwakodisha wanawe wakalale na wazee. Wazee mijitu na akili zao.
Ni taarifa tumeweza kuona hapa.
Ni kama ile taarifa ambayo tumeweza kuileta.
Bas, unaona, yuwakodisha wanawe waende wakafanya mapenzi na mijitu mizima, alafu yeye yuachiwa kama 2000, yule msichana naye akienda kule ataachiwa pesa zake, alafu wanarudi zao nyumbani na maisha yanaendelea kama kawaida. Na ni mama huyu na anapoteza watoto wake wa kike kama hivyo. Kwa hivyo si wote.
Sasa tunarudi kwamba misingi ya dini ni ya muhimu sana. Ikiwa tutakuwa katika misingi ya dini na kufundisha watoto katika misingi hiyo, misingi ya dini inasaidia. Maanake kweli utakwenda kumpeleka mwanao kwa ajili ya pesa za aina hiyo, pesa ambazo hazina baraka. Kwa hivyo nataka kusema kwamba twazungumzia hiyo siku ya kina mama ambaye ni ya kesho. Mama ni wa muhimu sana, mama ni wa kuheshimiwa, tena pande zote wakaweze kuheshimu mama. Kama mama ana yake, mwangalie ujue huyu mama ana yake, lakini mpe heshima yake kama mama.
Bi Msafwari, tumsaidie Mary kidogo pia naye aweze kusherehekea hapo kesho.
Naam mwanangu.
Maana asema nashukuru kwa kipindi, mimi sielewani na mamangu juu alinifunga kizazi, sipati watoto, nifanyeje nimpende?
Hatuwezi kujua okay,
Mkifunga vipi?
Yajua mwenyewe.
alimfunga vipi? Kuna wacha wajua, kuna somo huleta masomo. Kuna wamama wengi wakiona watoto wao wamefika wasichana, kwa mfano wako form 2 na form 3, huenda kuwafunga wasizae, wasishike mimba. Sasa kuna wengine walifungwa katika njia kama ile, alafu unakuta kwamba maybe katika ile method walitumia kumfunga yule mtoto ni mbaya. Sasa ndio unakuta waweza kuja kuoa mtoto mimba hafanyi nini, hapati. Manake huwezi kujua. Manake nazungumza hivi, nilikwenda mahali haswa kwenda kufundisha vijana, nakuta kwamba vijana wengi wamefungwa uzazi na wazazi wao. Kwa nini usishike mimba? Sasa namuuliza, mimba ndio mama anaogopa, lakini maradhi haogopi. Yani manake mpaka utakwenda kumfanya mtoto kitu, mtoto awe malaya hivi hivi, yani wewe mwenyewe unataka mtoto awe. Kwa sababu unapomfanya mtoto kama vile unamfungulia kuzunguka, ile kukosa kujua kwamba kuna maradhi. Kwa hivyo huyu anayezungumza labda kweli kuna kitu mama alifanya nini? Alifanya, lakini tena bado tuambiwa amsamehe huyo mama kama alifanya ile jambo kwa sababu gani, ama hakujua. Manake unaona anavyosema alinifunga kizazi, na labda alifungwa akiwa shule. Kwa hivyo watoto mnaonisikiza, jambo kama hili usiliruhusu wewe ukiwa msichana. Unaweza kuwa Mungu alikupangia labda upate yai moja, kwa hivyo usikubali kufanyiwa kitendo na mzazi ati kwa sababu ya kwamba mzazi hataki aibu.
Nyingine.
Jichunge wewe mwenyewe.
Haya. Kuna wengine hapa ambao ni kuna arafa tatu, lakini tutasoma moja ambayo ni kama hizo. Anasema Kanze, hebu muulize Bi Msafwari, mbona mtu anapokuwa na pesa unapata kuwa yeye ndio mpendwa wa mama, na anapokuwa hana pesa yeye ni bure kabisa. Unapata hataki uolewe, unapokuwa na pesa zikiisha nasema mambo hivyo na hivyo. Yaani kwa mfano mwingine anasema kwamba pia yeye kwa nyumbani yeye hana pesa, ndio ambaye hana pesa zaidi, na ndio ambaye mama huwa hamshughulikii kabisa, lakini ndugu zake yeye huwashughulikia, manake wao wana kazi nzuri na za hadhi ya juu.
Mami, inategemea na namwambia pole kwa sababu anapata shida moyoni, lakini kuna tena wazazi wengine, yule mtoto atakaye tena kufanyia vizuri, bado kuna mmoja hapa unampenda mpaka atakaumuombe pesa kwa wale wengine, na wale ambao wako nazo pia hawapendwi, na akapenda yule ambaye hamfanyii chochote. Wazazi tumechanganyikana, tuko tofauti tofauti, lakini nataka kumwambia mama kama yeye ana uwezo wa kumsaidia amsaidie, na kama yeye hana uwezo paka hata Mwenyezi Mungu pia atajua kama hana uwezo, kwa sababu kwa Mungu kila jambo linajulikana. Haina haja ya kupata mateso, yani ya kuteseka moyo kama kweli we mwenyewe huna na haujatimiza. Lakini mama ni mama, hakuna badala ya mama. Kina Mkala hao wako hapa, mambo yakikoseka watafikiria, lakini mama habadilishwi, na mama ni mtamu. Na kama hujui tamu ya mama, niulize mimi tamu ya mama
Unajua Kanze, pia kuna watu wanaishi leo, lakini hapa duniani tumeletwa tuishi kesho.
kabisa.
Sasa ikiwa katika fikra zako halitakuingia kwa hapa duniani tupo kusudi tutayarishe kesho tutaishi vipi, ndio itakuwa unakosea step. Sasa umeona kama mzazi huyu, mzazi tamaa huyu mzazi anaishi leo, yeye atakamfaidi yule mtoto. Hawa ndio wale wazazi ambao hata mtoto anataka kuoa ama kuolewa anamzuia kwa sababu kipato chake ni kizuri. Yuona sasa itakuwa tabu, nilikuwa kila mwezi napewa 20,000, naweza nikapewa 5 ama hata nisipewe chochote hapo.
Atagawanya.
Kwa hivyo ndio maana atazuia yule mtu asiende kuoa ama kuolewa. Na hata akiolewa unaweza kusikia anasema njooni kwanza muishi hapa hapa. Unaona, kwa sababu yosema nyinyi bado watoto, mnataka muangaliwe, mukanywe, muoneshwe njia. Kwa hivyo njooni mkae hapa nyumbani kwa muda, rumu yenu ipo, haina tatizo hapa. Lakini kwa sababu ya zile faida za tamaa yake yako huku yapanga vizuri, kubali hapa, pengine shukuru kwa kile utakachokipata. Na sisi kama watoto ni tuhakikishe bado wazazi wetu tutawaangalia kwa uwezo tulionao. Si wajua uniambie nikupe 10,000 na mimi mwenyewe mshahara wangu ni 5,000.
Ni 10.
Unaelewa? Sasa yani hapo itakuwa
Lakini kuna wengine mkala hata 1000 watoi. Mimi kushuhudia
wapo watu ambao mzazi wake ashughuliki chochote.
Okay, mtoto hashughuliki kwa mzazi,
Ashughuliki chochote.
kabisa.
lakini malipo yake, kwani malipo yako mbali? Hapa hapa malipo. Lakini hebu fanya mazuri, nakwambia malipo tena utayaona hapa hapa. Wazazi wenzangu wale ambao mwanisikiza, kina mama, nataka tu kuwaambia kitu kimoja. Hizi hodi hodi kwa watoto kila mara, uende kwa huyu uende umalize mwezi mmoja, uende kwa huyu uende umalize miezi miwili, uende kwa huyu wiki tatu. Wanapojifungua iko Eldoret, unatoka unapiga hodi Eldoret, mzee labda umemwacha peke yake mahali, kutatufanya tusiheshimike.
Ukitaka heshimika yako, nenda ukae kama nkwako Taita, ujibanze ndani ya nyumba yako na shughuli kidogo kidogo. Hao watoto basi watajua mama yetu iko mahali fulani, watakutumia kitu kidogo. Lakini kama utakuwa ni kiguu na njia, usikii kumezaliwa mtoto ameenda, mimba imepatikana, waenda kulea hiyo mimba iliyopatikana, itakuwa
Lakini si hilo ni jambo la kawaida Bi Msafwari.
Unajua Lulu.
wanawake. Kuna wamama hawatulii kwenye boma, bwana anaachwa peke yake, mama yuwazunguka tu.
Angalia Bi Msafwari.
Hiyo ni tabia mbaya. Leo utasikia
Bi Msafwari.
Wazungukia wajukuu.
na mwana mguu, kesho ni sukari, kesho kutwa ni shingo. Sasa utakuwa wewe wasumbua watoto paka sasa mkaza. Unajua huwezi kupiga hodi kama kwa mfano tutazungumzia kwa mama sasa, mimi kama mimi niende nikapiga hodi nyumbani kwa mwanangu wa kivulana, niko pale nikae nimalize mwezi, daughter in law anakuwa na mambo mengine ya kuongea na bwanake, ni kama anakuwa ni kikwazo. Sasa nikitaka kula ile raha yangu nakaa kando na kuzungumzia ule ukweli, na wale wanaonisikiza kama wako kwa manyumba, aibu.
Kweli?
Mnatoka unaenda unaketi katika ile nyumba uliojenga kama ni yako, kama ni kibanda chako, kaa ungojee kile kidogo mwanao atakachokuletea.
Kweli? Kweli.
Lakini ukipiga hodi leo, apiga hodi kwa mama amejifungua, wataka ufue nguo za huyo mwanao paka zako ufue, paka uchukue zile t-shirt zake za zimeandikwa hapa KCB uvae kifua huku hati son in law, mwanamke atavaa, oh, nguo zangu zote nimezifua kwa mwanao. Utamfanya mtoto hatakuwa na freedom, watoto hawatakuwa na yale mapenzi yao ndani ya nyumba. Kaa siku mbili atakufanya nini? Ondoka. Lakini kuna
Unajua, angalia Bi Msafwari. Mfano mzuri tu. Mamangu kuna wakati alikuja kwangu. Lakini wakati mkisavu chakula anachukua chakula chake na kwenda nacho chumbani. Unaelewa? Kwa sababu yataka kuishi pale, lakini asiwe kikwazo kwa ile kawaida yenu.
mapenzi yenu.
Maana hajui, labda mkila mwalishana wenyewe, labda mkila mumpakatana wenyewe. Unaelewa? Sasa pale lazima a create ile room, aondoke.
Yaani wapate
Hata akiona mtu akitoka kazini unkuja pale ndio waugua, unkuja upelekwe Kenyatta ukatibiwe nini sawa, lakini zile siku zako za kukaa pale kuna vitu unajinyima kwa sababu ya kuwapa wale uhuru na kwa nyumbani.
nafikiri mamake ni kama mimi.
Sasa hata ukaketi ukasema kuna Lulu hakai mbali na hapa, acha nenda msalimia Lulu. Na hata labda uko kwa Lulu usifike, utembee tu barabarani barabarani, lakini at least unatembea for 1 hour 2 hours. Ndio kusudi wale kama walikuwa watateta, wewe kila siku ulikuwa uje na mkate hapa, huku kuja nao, ilikuwa ninakwambia uje na nyama huku nunua, watete vizuri wamalize. Ukifika kuna amani, mama nrudi. Lakini wewe huko kanza iwatamani achemke, hawezi sasa, kwa sababu yuona mamake mume yuko hapa. Unaona? Sasa mwezi mzima mtoto wenyewe umembana, hawezi kufunguka.
Umembana, hakohoi.
Unaathiri paka yale mengine ambako uko nyuma ya pazia.
Cha kushangaza,
Unayaathiri kwa uwepo wako tu pale ndani.
Bi Msafwari, tulipokuwa tunasema mada hii na Lulu, tulitarajia kwamba arafa zitakazoingia ni za mama, oh nampenda mama, nitamfanyia mama, nitamfanyia.
Nampenda anasema.
Lawama.
Wanawachukia,
Waona sasa hata tumenyamaza, maanake wengi wanaoandika hapa arafa wanalalama jinsi
mmepotezwa. Na
Na Bi Msafwari anasema ni .com.
wanavyokwazwa na mama zao.
mtalalama, na mtalalama kweli.
Katika hali ya kumalizia Bi Msafwari, maanake tumeambiwa muda kidogo umetupa kisogo. Je, ungewapa wasia gani hao ambao wanalalama? Maanake hawalalami kwa kukataa, wanalalama kwa kusema kwamba mimi najaribu kufanya kila kitu nimfanyie mamangu aone niko sawa, lakini haridhiki.
Lakini shida eleweni ni mama aliyekuzaa. Kama vile wewe utakavyopata mimba usikie, ndio vile ile mama alivyosikia. Mwelewe mama na miaka yake labda alionayo, mwelewe mama na mapresha yake alionayo. Lakini utakapomwelewa vile na umchukulie kama, na nakwambia hakuna badala ya mama. Huyo bwana uko naye waweza kuwa na badala, lakini hakuna siku hata moja utapata badala ya mama. Na hakuna mtu duniani anayependa mtu kama vile mtu unavyopendwa na mamako. Na kwamba ule ukoje na unielewe.
Sasa nao ambao wanasema hawasikii penzi la mama.
Hawalisikii, lakini najua aliko, manake aliposhikiliwa titi unamwonaga mtu akinyonyesha mtoto vile anavyofanya. Anamchokora chokora mtoto mguu, anafanya fanya, anamkuna kuna, anafanya nini. Pendo la mama liko, halikosekani. Yule mama labda akakukuonyesha tu ile rangi yake ikoje, lakini pendo la mama liko. Sasa nataka kukwambia mama kama hakupendi wewe wampenda, tenda wema uende zako, usingoje mambo mengine, lakini jua kwamba kwa Mungu malipo utayapata.
Kama alikuonea Mungu atakulipa.
Na na Mungu atakulipa.
Kama alikufanyia haki itakuwa sawa kuliko ufanye kinyume, alafu sasa ndio nikakwambia tuishi kesho. Hiyo kesho ukifika wasomewa hukumu hivi, hukumu yote yote uliyapata sawa kwa mama ukakosa. Sasa tunaona utakuwa umepoteza. Sasa ndio afadhali umfanyie vizuri.
Alafu na ile muhimu, jiheshimu wewe mwenyewe kama mama. Usiwe mama jina mama. Ukijiweka wewe ni mama, wanaopiga hodi wanakuona wewe ni mama, utajulikana ni mama. Lakini si kama leo wewe utasema huyu ni mamangu, umevaa nguo hata naogopa kusema huyu ni mamangu. Heshima haitakuwa. Kwa hivyo jiweke mama. Ukijiweka mama utaekeka mama. Kwa hivyo tuongojea zawadi zetu sisi kuanzia leo usiku mpaka kesho, kina mama tupate zawadi kutoka kwa wana wetu.
Mama.com.
Haya basi mtazamaji, kwa wale waliokosana basi ifanye hima hima muweze kupatana kesho, ndio siku yetu.
Kabisa.
Shukrani.
Angalau ndio siku ya kutekerenya kina mama. Kivyovyote kamchukulie ua, kamchukulie kaji shopping kadogo, mwambie mama asante, nashukuru, kama si wewe mama singefika hapa, ungenitoa miezi 6 singezaliwa. Asante mamangu, mzuri mbaya usijali hilo. Kesho wewe fanya vizuri tu basi.
Ay.